Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesifia kukua kwa demokrasia haswa kutokana na ukosoaji na utendakazi wa serikali. Mudavadi alizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa muongozo wa sera na uhusiano wa Kenya na mataifa mengine. Amesema kuwa juhudi za Kenya kwenye siasa za kanda pia zimeendelea kuenea na ukuaji wa demokrasia. Seth Olale ana maelezo zaidi.
Huku Rais William Ruto akikosolewa na viongozi wa kidini kuhusu uongozi unaoenda mrama,
We have seen represent Kenya.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema shutuma hizi zinaashiria kukomaa kwa demokrasia.
The president is always receiving a fair share of the pounding from the media, but one thing is clear: we have to protect the freedom of the media as part of our foreign policy.
Akizungumza kwenye uzinduzi rasmi wa mikakati ya mwelekeo wa uhusiano wa Kenya na mataifa mengine ya kigeni hapa Nairobi, Mudavadi amesema kwamba uongozi wa Rais William Ruto kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na kinyang'anyiro cha Raila Odinga kuwania wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Umoja wa Afrika unaashiria kujitolea kwa Kenya kwenye masuala ya kikanda.
We wish the Honorable Raila the very best.
Huku taifa likisherehekea miaka 60 ya uhusiano wake wa kidiplomasia, Kenya inajivunia nafasi yake.
This policy centers citizens and the diaspora as both owners and drivers of the policy.
Vision and ambition to really expand peace and international cooperation.
I equally confirm that we are in receipt of the strategic plan for the year 2023-2027.
Aidha, mashujaa mbalimbali ambao wamebobea kwa nyadhifa mbalimbali ulimwenguni walizawadiwa. Kenya itakuwa inawania kuendeleza na kuboresha mikakati iliyowasilishwa hii leo ili kuboresha biashara kote ulimwenguni. Seth Olale, runinga ya Citizen katika ukumbi wa KICC, kaunti ya Nairobi.